Kwa ziara tulizozifanya hizi mbili kule Ilunga na hapa, napenda kumpongeza Mama Samia sana sana sana, kwa kweli ameupiga mwingi. Ameweza kutupatia pesa zaidi ya bilioni kama 10 kwa miradi yote miwili, na miradi yote inaenda vizuri na wananchi wanaenda kunufaika kupitia miradi hii. Kulikuwa changamoto kubwa ya maji, lakini sasa changamoto ya maji inaenda kupungua kwa kiasi kikubwa wakati tusubiri mradi mkubwa wa maji ya Mto Kiwira. Sisi ambao tumejionea kwa macho kwenye miradi hii, tunaenda kuwaambia wananchi wetu miradi iliyofanyika hii ya miradi ya maji. Kwa hiyo wasiwe na wasiwasi, tatizo la maji linakwenda kupungua kama sio kuisha kabisa. Kwa hiyo tunaenda kushukuru serikali ya Mama Samia kwa kuwezesha kupata hii miradi mikubwa.
Huu mradi ulikuwa na kazi zifuatazo za kufanyika. Ilikuwa kazi ya kwanza ni kujenga banio la maji ambalo liko kilomita 4 kutoka kwenye milima ile juu, kilomita 4 kutoka hapa. Hiyo kazi ilishakamilika 100%. Kazi nyingine ilikuwa ni ulazaji wa bomba kuu, yani la kutoa maji kwenye banio kupeleka maji hadi kwenye tenki la Iwambi kilomita 11.5. Hiyo kazi ilishafanyika 100%. Na kazi nyingine ya tatu ilikuwa ni kusambaza maji kwenye maeneo sasa ambao yanaenda kutatua changamoto, yani tunasema zile bomba za kusambaza maji mtaani, ambazo kwa sisi hapa kama unavyojua tunahudumia jiji la Mbeya na mji wa Mbalizi. Kwa mji wa Mbalizi tumesambaza bomba kilomita 11 kwa vijiji, ukianzia hapa kijiji, bomba limetoka hapa kijiji cha Iyombe, tumeenda kijiji cha Idugumbi na kijiji cha Itimba. Kwa hiyo bomba zilishalazwa kilomita 11 na kazi hiyo imeshakamilika. Vile vile tulishalaza bomba kutoka hapa kwenda hadi Iwambi ambao limeenda hadi tunaita maziwa, Iwambi maziwa, ambao kilomita kutoka pale Iwambi ilikuwa ni kilomita 5. Kazi hiyo ilishakamilika 100%. Na kipindi cha kiangazi huu mradi ulikamilika toka mwaka jana kwa upande wa hizo kazi nilizosema. Yani maji kwa kipindi cha kiangazi maji yanakuwa yako, yani kule mlimani kunakuwa hakuna, kipindi mvua inyeshi maji yanakuwa safi. Kwa tulishaanza toka mwaka jana mwezi wa 11 kupeleka maji kwa kutumia ikiwa masafi hata maeneo ya Iwambi, lakini mvua ilivyokuja na maana tukasimamisha kwa sababu uchafu uliongezeka zaidi. Kwa kazi ambayo ilikuwa imebakia ni kujenga huu mtambo wa kutibu maji ili sasa maji tunaozalisha yaende safi na salama kwa wananchi ambao tunawahudumia.
Mtambo huu kama mitambo mingine yote inayozalisha maji yanafanya kazi hiyo hiyo. Tuna stages ambazo maji yetu ni lazima yapitie ili yawe safi na salama. Tukiangalia huu mtambo wa kwanza, sisi tunasema unaitwa ni flocculator. Flocculator kwa maana ya kuchakata yale maji na dawa ili ule uchafu na maji safi viweze kujitenga. Kwa hiyo ukiangalia pale mwanzoni kabisa kuna vile vipartition vidogo vidogo. Kwa maana hiyo design iliyofanyika pale pale tunaita ni rapid mixing. Dawa tunaziweka pale mwanzoni, mmeona kile kibaraza kimejengwa pale. Kwa hiyo tutakuwa tunaweka dawa pale kwa ajili ya kuinject. Tukishaweka dawa sasa zile buffer walls ndogo ndogo zile ni kwa ajili ya kuyachanganya maji na dawa haraka haraka ili maji na udongo na uchafu uweze kujitenga. Kwa hiyo akishaingia huku kwenye hizi buffer wall kubwa kubwa tunasema ni slow mixing. Kwa hiyo maji yanatembea taratibu na ule uchafu unaendelea kusetu, unaendelea kutuama. Na dawa tunazotumia, tuna dawa aina mbili kama mhandisi alivyokwisha kusema. Tuna dawa ya kusafisha maji ambayo inaitwa algae floc au calcium au no, algae floc au PAC, polyaluminium chloride. Lakini pia zipo dawa nyingi za kusafisha maji. Lakini tukishasafisha yanaweza yakawa meupe ila sio salama. Ni lazima tuweke dawa nyingine ya kuua wadudu kama alivyokwisha kusema mtaalamu. Huko juu kuna shughuli nyingi zinaendelea. Kwa hiyo inawezekana kuna watu wanafanya vitu vingi kwenye mto, kwa hiyo kukaja na wadudu. Ili kuua wale wadudu ni lazima tuweke dawa nyingine ya kuua wadudu, tunasema ni disinfectant, inaitwa calcium hypochlorite. Wengi huko tumezoea kuita chlorine. Kama umeshasikia chlorine au water guard, hiyo dawa ni kwa ajili ya kuua wadudu. Kwa hiyo mchakato mzima ukishafanyika hapa, ndo maji yanahamia hapa kwenye hili tenki, tunasema ni sedimentation tank. Kwa hiyo kwa ajili ya settlement. Kwa hiyo baada ya hapo maji yote yanakuwa collected kule mwisho, Yanatoka kwenye bomba na before hayajaenda kwa wateja, ni lazima tuchukue sampuli iende maabara ichakatwe ili kujihakikishia, je, wadudu wapo?
Kwa majina naitwa Engineer Deogratias Leonidas, ni msimamizi wa huu mradi kwa maana ya project manager, lakini nafasi yangu Mamlaka ya Maji na Usafi wa Mazingira ni manager wa uendelezaji miundombinu. Na kwa kuwa ni msimamizi wa mradi, mradi huu unatekeleza na wakandarasi wawili ambao kuna mkandarasi mmoja anaitwa Gopa Construction Limited. Kwa bahati mbaya hapa hayupo, yeye utekelezaji wake ni sio eneo hili, ni maeneo mengine ambayo nitaelezea, lakini kwa hapa tulipo tuna mkandarasi anaitwa Dimuke. Mkandarasi wa pili kama nilivyosema ni Dimuke. Kazi yake ilikuwa ni kujenga chujio la maji ambao kimsingi tukimaliza tutawapitisha kuona namna ambavyo chujio la maji linafanya kazi. Maana tunaweza kusema chujio tukafikiri chujio ile la kawaida, yaani tunasema ni water treatment plant. Maji haya kipindi cha kiangazi, kutokana na mazingira vyanzo vilipo, mara nyingi maji yanakuja ni machafu, yana tope jingi. Na sisi Mamlaka ya Maji na Usafi wa Mazingira tuna kazi ya kupeleka maji kwa wananchi yaliyo safi na salama. Kwa hiyo hatuna budi kabla tujafikisha kule tuyatibu yawe salama kabla hajafika kwa mlaji. Ndio kazi ya hii chujio la maji.
Mamlaka ya Maji imekuwa na vyanzo vya maji kama tunaposema, kama kwenye taifa zetu tunaposema tuna vyanzo 20. Pia tumekuwa na miundombinu mbalimbali kwenye maeneo ambayo mengine yako jirani na makazi ya watu, mengine yako huku kama tulivyoenda Mwasi kwa kule juu ni milimani. Wito ambao tunatoa kwa wananchi kwamba serikali inawekeza, inatumia gharama nyingi kuwekeza hii miradi ambayo tunahitaji hapo. Tunaomba wananchi ambao wanaishi jirani na hayo maeneo, hata wale tu wanaoenda kulima kwenye hayo maeneo, kuacha kuharibu vyanzo vya maji. Kama tunavyojua chanzo cha maji ni, mimi naweza nikaisema kwamba ni hazina, kwa sababu bila chanzo cha maji hayo maji tunaona kwenye mabomba hayataweza kuwepo tena. Hivyo nawasihi wananchi hususani jiji letu la Mbeya na mji mdogo wa Mbalizi au na kwingine kote wanakosikia, tuhakikishe tunatunza vyanzo vya maji, kwa sababu chanzo cha maji ndio uhai wenyewe. Tunapata maji, ndio maana hata maji tunayopata mabombani ni kwamba tunapata kupitia kwenye hivyo vyanzo vya maji. Hivyo ni jukumu letu sisi sote, mimi, wewe unayenisikiliza, kuhakikisha tunatunza vyanzo vya maji na tunakemea na tunatoa taarifa pale tunapoona baadhi ya wenzetu wanakuwa wanafuga mifugo kwenye vyanzo, wengine wanakata miti kwenye vyanzo. Tushirikiane na serikali yetu ili kuhakikisha tunakemea au tunafichua, tunatoa taarifa ili vyanzo vyetu ambavyo tunaviona viendelee kuhifadhiwa na tuendelee kupata hii huduma ya maji.